Mkuu wa JKU aliyepita, senior officers, mbele yako ni kamati tendaji ya JKU ambayo umeteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa ajili ya kushika nafasi ya mkuu wa JKU na yale ambayo yaliyomo katika makabidhiano haya. Kwa hiyo kutokana na muda, kabla ya kutokea lililotokea leo, tulikuwa tusome ili usikie, baadaye ndio uamue kusaini. Sasa kutoka ni tu
Na viambatisho vyote vimo hapo. Vipo vipo.
viambatanisho vimo
Sawa. Kwa hiyo nafikiri na wajumbe wote, hivi vitabu wajumbe wote wamepata.
wakabidhiana pamoja basi.
Shukuru kwa uwepo wenu. Karibuni sana ofisini na mimi nashukuru kwa kunikaribisha vizuri. Ila kabla ya mimi sijaongea, nimkaribishe ambaye amenikabidhi Kano, jina Kano Haji, Kano Ali Mtumweni, ili naye atoe neno.
Habari asubuhi. Kwanza tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa na afya na uzima, lakini pia tutumie nafasi hii kwanza kukupongeza afande kwa kazi yako ya JKU, lakini kubwa kama ulivyosema, kwanza kutoa nasaha zangu makamanda, kubwa ni ushirikiano. Siri ya maendeleo ni ushirikiano. Afande hapa hatakuwa na kasi, sisi tutamfanya awe na kasi. Kwa hiyo ushirikiano, usimamizi wa maeneo yetu ni muhimu na ni siri kubwa ya maendeleo ya jeshi letu hadi hapa tulipofikia sasa hivi. Kwa hiyo kubwa sana siri katika mambo yote ni ushirikiano, lakini pia kutimiza wajibu wetu katika maeneo yetu. Kila mtu ana jukumu, ahakikishe kwamba hakuna askari, usimamizi wa sheria, usimamizi wa maeneo yetu, lakini pia usimamizi wa mapato. Tuhakikishe kwamba mapato yetu tunasimamia na yanatumika katika hali ipasavyo. Katika hili lazima tuhakikishe kwamba kumbukumbu za matumizi ni muhimu sana, lakini pia tuna maeneo yetu makambini. Maeneo yetu makambini, mipaka yetu tuhakikishe kwamba tunailinda na tunaisimamia. Tusikubali kabisa mipaka yetu kuchezewa chezewa na Pemba, na kuna maeneo ambayo yako yanashughulika na kilimo tofauti. Kuna maeneo ya kilimo cha mpunga, kilimo cha migomba. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunasimamia maeneo yetu hayo, tuwe wakali kuhakikisha kwamba hayo hayavamiwi, lakini pia tuhakikishe kwamba tunaishi vizuri na majirani zetu katika makambi yetu. Afande, kwa sababu ya muda, kwa sababu unakimbilia kiano, lakini pia kuhakikisha kwamba tunasimamia eneo yetu ya kazi na kulinda kile kidogo ambacho tunacho.
Na
Baada ya hapo nikaribishe sasa uendelee kwa upande wako.
asante. Wajumbe Wa kamati ya utendaji, nimeipa jina kamati ya utendaji ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Tumeelewana eh? Kwanza nakushukuru Kano Mtumweni kwa kukubali wito wetu wa kuja, kwa sababu kutokana na shughuli zako sasa hivi uko free, ilikuwa si rahisi kutoka nyumbani kuja kwa makabidhiano haya. Ingawa makabidhiano tumesign, tutayapitia, tutaangalia kilichopo ulichotupa. Usitufungie milango kukuita kutaka ufafanuzi wa jambo lolote ambalo limo kwenye ripoti hii. Tutakuomba kwa hilo kubwa. Wanakamati, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ana imani nasi sana sana. Tufanye kazi, tufanye kazi. Jeshi lina mambo matatu. Ukiyatekeleza hayo na akiwa kwenye kichwa chako kama mwanajeshi, hakika mambo yatakwenda mbele. Na haya mambo ambayo amesema Kano Mtumwa hapa, matumizi Mtumweni, Kano Mtumweni, matumizi maeneo yetu kuyalinda na mapato, basi yatakwenda vizuri. Kuna ishu ya utii, tuwe watiifu kwetu sisi wenyewe na wafuasi wetu tunaoongoza. Jua mipaka yako ya uongozi. Ukishajua mipaka yako, ushirikiano utakuja. Jengine, nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu sana kwenye jeshi. Likishaitwa jeshi, nidhamu ni priority. Yaani ni kitu ambacho hakina mjadala kwenye nidhamu, kwenye jeshi. Bila nidhamu sio jeshi. Jengine, uaminifu. La tatu, uaminifu. Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, katika mambo yake yote anayofanya anategemea jeshi. Sasa usipokuwa mwaminifu, kwa sababu anaweza kukuchukua wewe akakuweka sehemu yoyote bila kujali cheo chako, bila kujali elimu yako, anajua huyu atanifanyia kazi. Sawa? Kwa hiyo uaminifu kila idara, kila sehemu uliyopo ni muhimu sana. Alafu kuwa mwazi. Tumeelewana eh? Uaminifu ni pana sana kwenye maeneo yetu, sawa? Kwa hiyo nafikiri nikisema kitu uaminifu, kila mtu yupo makini. Ishu ya matumizi, hii kitu ni very sensitive na nitakuwa kidogo mkali kidogo upande huu. Tumeelewana eh? Kwenye matumizi, tufanye matumizi yenye malengo na yaliyopangwa. Sawa? Nitaongea na idara mbalimbali baadaye, lakini naona niligusia hapo ili mjue na malengo gani mbele. Ishu ya maeneo yetu, nafikiri hili nitatembelea makambi. Nafikiri kuanzia wiki ijayo tutatembezana huko. Sawa eh? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mtayarishe nyaraka hizo za maeneo hayo niyaone, kwa sababu kimsingi tungekuwa na nafasi zaidi yani hii kamati yote tungekuwa huko makambini sasa hizi. Nakabidhiwa, yani ndo taratibu inatakiwa iwe hivyo. Lakini kwa sababu ya muda na majukumu, kwa sababu inatakiwa tufanye kazi. Sawa eh? Inabidi aendelee, hilo tutalifanya baadaye. Mapato, jeshi la kujenga uchumi. Sawa eh? Hili ni jeshi la kujenga uchumi. Lazima tuonyeshe huo uchumi. Kuna jeshi kujenga, tujenge.
ambapo panastahili kujengwa, ila uchumi lazima uonekane. Migao ya serikali baadaye hii nafikiri kama nilivyoeleza jana, Mheshimiwa Rais anaweza akaitoa, kwa sababu tumeshaitoa uchumi. Kwa nini sasa tutegemee serikali sana? Kwa hiyo uchumi tuwe makini. Kwa wale ambao kwenye kada hizo tutazungumza zaidi. Matarajio makubwa ni utendaji. Matarajio yangu makubwa ni utendaji. Utendaji hauji utendaji bila training. Sawa eh? Mazoezi, sisi ni wanajeshi. Kwa hiyo training ni kitu muhimu sana, na tupange mpango kabisa, mpango endelevu wa jinsi ya kuwa train vijana wetu. Jengine kubwa la mwisho wa kumalizia ni utendaji. Nawatakia majukumu mema kwenye utendaji. Tushirikiane, tuondoe makundi. JKU sintohitaji kundi, hili jeshi la Wazanzibari wote. Sawa? Tuondoe makundi. Tuondoe makundi jamani. Nawaomba sana. Yaani hilo sitaki niwaombe, lakini tuondoe hizi nini makundi. Hili jeshi si la mtu mmoja, na hakuna jeshi la mtu mmoja au la kikundi fulani au kikundi cha sehemu fulani. Hili jeshi la wote. Tuwapike vijana wetu. Sawa? Tuwapike vijana wetu waweze kuilinda nchi yao na kufanya majukumu ya uzalishaji. Jukumu hilo kubwa ni sisi. JKU ndo kila kitu kwenye issue hizo, kwenye mambo ya kupika vijana wenye uzalendo, wenye uchungu na nchi yao. Kwa hiyo tuache makundi. Kiongozi unapowekwa, nitakapokuweka au ulipo, fanya kazi yako kwa umakini na weledi. Makini na weledi, sio makini na weledi. Ufanye kazi kwa umakini na weledi. Ukishindwa, kabla ya kusema, nafikiri mnajua hatua ambazo naweza kuzichukua. Kwa hiyo tuwe weledi kwenye maeneo yetu. Baada ya kuongea hayo, nawashukuru sana. Nimepokea kijiti hichi na waahidi tutakuwa pamoja, tushirikiane. Kubwa ushirikiano. Ushirikiano sehemu ya kazi ni kila kitu. Tuondoe makundi ya ajabu ajabu. Sawa? Tuondoe makundi ya ajabu. Baada ya hapo hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na tumeshapokea kazi hii, hatuna budi kuitekeleza kama Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anavyohitaji.
Hotuba ya maelekezo yako kwa mujibu wa utaratibu wa afande, uombe ukawasalimie wapiganaji, baadaye utaendelea na utaratibu.
Haya, nakushukuru. CO, mkuu wa utawala, senior officer, junior NCO mliopo na askari wote, habari ya asubuhi. Asalamu alaykum. Ndugu wana command au ndugu wana makao makuu, siku ya leo Ni siku ya kusalimiana tu. Nimekuja hapa mnione, niwaone. Siku ya kuzungumza na nyinyi kama kikosi inapangwa. Nimekuja nijitambulishe kwenu kuwa mimi ni Kanal Makame Abdallah, ni mkuu wa JKU. Kubwa ninaloliomba kwenu kama wana makao makuu, ushirikiano. Ushirikiano kwenu, ushirikiano kwa wakuu wenu ambao wanawaongoza ili JKU isonge mbele. Katika jeshi la JKU au jeshi lolote lile, kuna vitu vitatu ni muhimu sana kama askari, na nitavirudia hivyo hayo mambo kila ninapoenda. Kuna kitu kinaitwa nidhamu. Wewe kama mwanajeshi, nidhamu ni kila kitu. Kama mwana JKU, nidhamu ni kila kitu. Ukishakuwa na nidhamu, utakuja kazini kwa wakati, utafanya kazi ambayo unaelekezwa au utafanya kazi ambayo unamwelekeza askari. Nidhamu. Kingine, utii. Ukihoji wewe sio askari. Songa mbele, ukihoji sio askari. Tekeleza jukumu alafu hoji. Tumeelewana eh? Tekeleza jukumu ambalo umepewa na mkubwa wako ambaye amekuzidi, alafu kama lina tatizo, lina ukwasi, hoji. Lakini kwanza kama askari tekeleza, ili na wewe akutekelezee yako.